Naam, uhali gani mtazamaji wa GELISHOM TV? Mimi ni buheri wa afya, mtangazaji wako MC Gelishom aka DJ. Sasa nimepokea changamoto kwa wale watumiaji wa simu za Samsung Galaxy kwamba ameweka line ya Tigo au Halotel imekuwa changamoto. Nikwambie tu simu ya Samsung Galaxy sio zote zina sapoti intaneti kwa mtandao wa Tigo na Halotel. Kwa hiyo intaneti yake ni mpaka usetup. Sasa kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao unapata shida na pengine unaweza ukawa sio wewe, tufuatane na mimi sanjari kabisa kukuelekeza. Sasa hatua ya kwanza utaingia kwenye setting ya simu yako, kwenye faili la setting. Ingia kwenye setting, unaenda hapo sehemu ya kwanza kabisa palipoandikwa connection. Utaingia hapo kwenye connection. Itakapofunguka utashuka mpaka chini chini hapo palipoandikwa mobile networks. Mobile networks. Mobile networks. Ukishaingia mobile networks itafunguka hapo. Ikifunguka utashuka mpaka chini kabisa palipoandikwa access point names. Access point names. Okay? Access point name. Utashuka hapo. Ukifika hapo access point name utaingia hapo. Ukiingia utakuta line zako zinasoma line 1, line 2. Kwa mfano mimi simu yangu line 1 ni Vodacom na 2 ni Airtel. Kwa hiyo utakachokifanya kama ni 1 utabonyeza kwenye hiyo jumlisha hiyo hapo juu. Ukibonyeza hapo kwenye jumlisha au adi hapo, ukiingia hapo itafunguka hapo kama hivi. Itafunguka hapo. Unabonyeza hiyo adi, ikishafunguka hapo utaona kuna name hapo, afu hapo chini kuna APN. Kwa kwenye name hapo kama ni line ya Tigo utaandika Tigo, na hiyo ya APN utaandika internet. Internet. Baada ya hapo kuna hivi vidoti vitatu uta save. Vidoti vitatu pale pale palipokuwa na jumlisha hivi hapa, unabonyeza una save. Na kama ni line 2 utaibonyeza hapo, alafu ukisha save itakuletea kama hivi Airtel. Kwa mfano mimi hizi ni Airtel. Sasa kama ni Tigo, kwa kama itaweka hapo unaiweka hapo kaweke yako ka blue tick. Kwa kama line 2 utaingia tena pale kwenye adi, kama ni Halotel utaandika Halotel, kwenye APN utaandika internet, alafu utabonyeza vidoti vitatu hapo pembeni uta save. Ukisave itakuja kama hivyo. Kwa mfano mimi line yangu ni Voda, kwa hiyo unabonyeza kwenye hicho kiduara iweke kiblue tick, na ukibonyeza tu hivyo automatically data yako itakuwa imeshapanda hapo juu. Itakuwa imeshapanda hapo juu. So ni kama umenielewa pia share pia hii video, lakini pia natamani kupata maoni yako kwa comment. Welcome.